Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Jina linaitwa Mchungaji Abraham Masasi, ninachunga kanisa la TAG Bunju A Harvest Christian Center. Ninashukuru Mungu kwamba nimepata nafasi katika makongamano haya yaliyoandaliwa na idara yetu ya wanafunzi na maandiko katika jimbo letu hili la Mashariki Kaskazini, ambalo pia Mungu amenipa neema kuwa katibu wa jimbo. Wakati wa uzinduzi ama ufunguzi wa kongamano lililokuwa linafanyika pale Bagamoyo, Mungu alinipa neema ya kuzungumza masuala mazima kuhusiana na imani potofu. Na shukuru Mungu, mwitikio ulikuwa mzuri kiasi chake, na maana tulitegemea ziungane section tatu: section ya Bagamoyo Mlandizi, Bagamoyo Msata na Bagamoyo Kusini. Kwa hiyo iliunganisha section tatu. Tunamshukuru Mungu wale waliokuwepo kwa ile siku ya kwanza. Mungu alitupa neema ya kuzungumza kwa habari ya imani potofu, kwamba katika wakati ambao tumekuwa nao katika nyakati hizi, kama maandiko yasemavyo ya kwamba nyakati za mwisho kutatokea manabii wa uongo na mafundisho ambayo yatakuwa sio ya kweli. Kwa hiyo idara hii iliona ni muhimu tufundishe hili somo. Kwa hiyo Mungu alinipa neema kuzungumza kwa kina pale nilipoweza kuzungumza, lakini kiukweli nilitiwa moyo sana na uelewa wa wale watu na kuona wamesaidika kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kuhusiana na masuala ya imani ya kweli, lakini na imani potofu. Labda nitumie muda huu na nafasi hii kutoa wito kwa Wakristo wetu, kwanza wa TAG, ya kwamba tuendelee kusimama na imani ya kweli, na tunaelewa wazi kanisa letu lina misingi 16 ya imani na ambayo kwa kweli iko thabiti na iko vizuri. Lakini pia ni nafasi ya kuwaasa na kuwakaribisha wengine ambao hawajampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwamba nyakati tulizonazo ni siku za mwisho, ni wakati wa kila mtu kumrudia Mungu wake. Kwa hiyo wapate nafasi ya kumrudia Mungu wao ili tuweze pia si tu kujiponya nafsi zetu na maisha yetu, lakini tuweze kuiponya nchi yetu katika maeneo ya maadili, katika maeneo mbalimbali ya maisha ya Watanzania. Kitu pekee kitakachotusaidia ni kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini pia naendelea kutia moyo idara hii ya wanafunzi na maandiko kuendelea kupanga mikakati kama hii, kwa sababu inatupa tena mwamko wa kukumbushana nini cha kufanya katika maisha ya Ukristo na katika maisha ya imani katika kanisa letu. Basi kwa haya machache, Mungu akubariki sana. Ninakutakia wakati mwema tunapoelekea katika sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Mungu kimsingi, mpendwa mwandishi wa habari, niseme ukilinganisha na miaka michache iliyopita na kipindi hiki ambacho tuko nacho katika huduma ambayo tumeifanya kanisa letu, tunaona wazi kabisa kuna nuru ya Kristo inaingia, kuna nuru ya Kristo inaonekana, kwa sababu watu wanaokoka, watu wanakabidhi maisha yao kwa Kristo. Na hata katika ufuatiliaji wa kuongezeka kwa makanisa, kwa maana ya idadi kwanza ya makanisa, lakini pia idadi ya waamini imeongezeka kutoka takwimu ambazo tulikuwa nazo huko nyuma. Kwa hiyo ni dhahiri ya kwamba nuru ya Kristo inaendelea kuonekana upande wa huduma, kwa maana makuzi ya kanisa. Lakini la pili, tunashuhudia shuhuda mbalimbali za watumishi wa Mungu, lakini na washirika wetu, ya kwamba Mungu anawatembelea na Mungu anawahudumia kiasi cha kwamba wana ujasiri wa kuona kwamba na kusema Mungu ameendelea kwa upande wao. Asante sana. Amen. Asante.